Ni eneo la Ukambani, eneo ambalo baada ya kupitia kiangazi kikuu mwaka uliopita, ardhi yake hatimaye ilizaa matunda. Maghala sasa yamejaa mahindi na mengine mengi bado yapo mashambani.
Up to two-thirds of the sampled maize is beyond permissible levels and hence not suitable for human or animal consumption. It is estimated that up
Tangazo hilo sasa likiwakosesha usingizi wakulima.
Out of 200 farmers, 170 was affected, which is more than 75 farmers which were affected.
Hata hivyo, biashara ya mahindi ingali inaendelea katika soko hili la Kathonzweni wilayani Makueni licha ya ilani ya serikali, na inadhihirika wazi kuwa wengi hawaamini kuwa mahindi yao yamepatwa na sumu ya aflatoxin.
Hatuelewi hiyo aflatoxin inasema ni aflatoxin namna gani?
Hata ingawa anashuku kuna njama, mzee James Mbiti ambaye ni mkulima na mfanyabiashara wa mahindi anaelewa vyema chanzo cha sumu hiyo ya aflatoxin.
Hatuna stores za kutosha.
There was a lot of rain, and we thought the maize had dried, but it actually had not dried. We took a bit of it to the board, and then they later noticed that it was above 13.5. 13.5 is the acceptable moisture content.
Kioko ni mwingine anahesabu hasara kuu. Duka lake hili limejaa magunia ya mahindi. Hata hivyo, kati ya shehena hii nzima, magunia 100 yamekaguliwa na kuonekana kuwa yana sumu hiyo.
In Ukambani, we had gone for a very long time without good harvest. And this time round, there was a bumper harvest. We thought this is our chance, only for things to turn upside down. Now we don't know what to think of it. We thought we would get rich. We are getting poorer.
Mvua inayoendelea kunyesha ikiwa ni kiini cha haya yote, kando na changamoto ya kukosa maghala ya kuhifadhi mahindi hayo inayowakabili wakulima. Na huku wakiendelea kutarajia mavuno makubwa, siku za usoni zinaanza kuwahofisha.
Chakula imeharibika kwa ajili ya storage. Sasa naona ya kwamba hatutakuwa na chakula ya kutumia kwa miaka mingi.
Japo serikali inasema imejitolea kuwaondolea hasara wakulima hao kwa kununua mahindi yaliyo na sumu kwa bei ya shilingi 1000 kwa gunia, wamekerwa na kauli ya serikali ya kutaka kununua gunia moja la mahindi mazuri kwa shilingi 1500 badala ya ile ya awali 2300. Wengi wa wakulima katika eneo hilo wameapa kutoyauza mahindi yao kwa bei hiyo wanayodai ni ya kutupa.
Kuongojea tu, lakini sio niuze wakati huu kwa sababu ya bei ni mbovu.
Mwaka ujao sitalima mahindi. Kwa sababu sasa ni hasara, ni heri hata kununua.
Ni zao ambalo eneo hili la Ukambani halijaona kwa muda mrefu sana. Hata hivyo, kero kwao ni kwamba hawataweza kufurahia mazao ya mashamba yao. Kejeli ikiwa kuwa serikali kila kuchao inaonekana kuwahimiza wakulima kutia bidii, lakini kwa upande wake haionekani kutilia maanani mbinu za kuweka au kuhifadhi mazao kama haya. Esther Kahumbi, KTN Leo, Kathonzweni, Makueni.